Wakitoa maoni yao katika mkutano wa wazi kuhusu ushiriki wa wananchi katika kuendesha serikali za shehia, wamesema itasaidia kutoa ushirikiano katika utoaji wa vyeti vya uhakika.
Tunaona kwamba zinapofanyika harusi huwa zinasajiliwa, lakini hapa imezungumzwa kwamba usajili huu vile vile unatoka kwamba upelekwe Mambo Msige. Sasa nauliza mimi, wale mashehe ambao wanatusajili wanakuwa hawafikishi kule Mambo Msige kwa sababu wanakuja na vitabu vile ambavyo vimetoka serikalini.
Kwa upande wa shehia, wataweza kutambua majukumu yao na dosari zinazojitokeza katika ushirikishwaji wa miradi ya maendeleo ndani ya shehia.
Tulio wengi kwamba tuko Zanzibar kwa muda mrefu, lakini unaweza utakuta mtu kazaliwa Shinyanga au Mtwara, lakini huko hapa si chini ya miaka 20. Je, huyu ataitwa nani?
Kwa upande wake, mwanasheria kutoka Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zafela, Zainab Hamisi, amesema inapaswa wakazi wa kila shehia kujisajili ili kupatikana taarifa zinazojitosheleza kwa kuiwezesha serikali kuu kupanga mipango yake.
Tumezoea tunasema ndoa upate ithibati ya shehe, au sio? Shehe akishakuozesha unakuwa targisi, lakini bado inakuwa sio cheti cha ndoa. Targisi ile anayokupa yule kadhi unatakiwa uipeleke Mambo Msige ukasajili upewe cheti cha ndoa.
Mratibu wa mradi huo ndugu Mbaruku Saidi amesema lengo ni kuwawezesha wananchi kujua nafasi zao katika shehia ili kuhakikisha wanashirikishwa vyema katika mipango ya miradi yao.
Suala la maendeleo, basi tunatakiwa tuwe na msimamo wa pamoja ili tuhakikishe kwamba sheria zetu zinaendelea katika kuwatetea au katika kuwaletea maendeleo wananchi wao katika masuala mazima ya kiuchumi, kiafya pamoja na mambo mengine.
Nikiripoti kutoka Magogoni, Faida Kirumbi wa ZBC.